Kazi ushaongelea ugonjwa, which is a very good thing. Hebu niambie kusumbuka kwako kwa kupata kazi, sababu nafikiri ni issue ambayo inasumbua vijana wengi, ni issue ambayo maybe inasumbua pia wasanii wengi, ni issue ambayo na sisi pia inatusumbua. Unajua sisi tuko town, you know what I'm saying?
Kweli kweli.
Kutafuta kazi, kuhangaika na kazi na nini, umefanyaje? Baada ya zile kazi ambazo umepatana nazo mtaani ukafanya ni kama zipi?
So kwa hata tuondokee hapo kidogo.
Yeah.
Unakumbuka ile song yenye nilifanya na Shaduf Melody, MC Shize, inajiita My Story?
My story, yeah.
Hiyo song inaongelea kila kitu. As in hiyo story sasa ndio mimi sasa.
Yeah.
Kulingana na hiyo part yangu ya kwanza yenye niliimba na chorus, kwambia God asanti.
Yeah. Yeah.
Cause nakumbuka ilikuwa 20 ngapi natoka home. Ilikuwa 20, nimemaliza shule 2017 hapo nikatoka home.
Yeah.
Life ilikuwa rahisi kwa hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo manze mimi nilikuwa mother aliniambia sasa ni time yako ishia manze.
Ishia. Yeah.
Sasa wewe ndio jitafutie, nimemaliza shule nini.
Mtafutie.
Kwa hiyo manze mimi nilianzia nyumba ya 300.
300 bobani.
300 bob koyo.
Hiyo inakaaje hiyo keja?
Manze ilikuwa nyumba koyo ile stima hakuna.
Hiyo ni box. Hakuna Hakuna stima.
Stima mimi nilianzia hapo, nilianzia chini.
Hakuna stima.
Kwa hiyo mimi nilianzia chini, wazazi wameniambia sasa wewe wachia ndugu 300 koyo.
Ulikuwa unalipa rent ya 300. Ulikuwa unaweza kulipa lakini.
Na ilikuwa inanilemea saa zingine kulipa.
True story.
Sikuwa na job. Sikuwa na job. Okay, after tu kutoka si niliingia, nimetoka home nimeingia soko.
Yeah. What? Yeah.
Niliingia soko.
Yeah. Hapa.
Soko hapa sokoni hapa hii soko yetu ya Nakuru hii.
Yeah.
Nikaingia huko, haikuwa rahisi.
Ilikuwa ngumu sana.
Juu ulikuwa unapata saa zingine unaenda una hii size hizi kazi za kubeba beba, unasaidia watu nini ku mzigo unawapelekea.
Beba beba, yeah. Yeah. Mzigo na nini?
Hiyo kazi ndio nilikuwa nafanya.
Yeah.
Na haikuwa rahisi. Saa zingine unaenda pale natoka na 50 bob, saa zingine naenda pale natoka bure, saa zingine pale naenda tu napata maybe kitu ya kukula peke yake.
Yeah. Yeah. Peke yake, yeah.
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi.
Rent yenyewe 300 ujue inakusubiri.
Manze, rent ilikuwa inanilemea.
Hiyo nyumba ilikuwa inakaaje?
Nilikaa pale 2 years.
2 years.
2 years, 2 good years.
Hiyo nyumba ilikuwa inakaaje? Ndio swali ambalo nakuuliza.
Akoyo nakwambia ndakupeleka huko siku moja uone. Juu napakumbuka haikuwa na stima.
Kulikuwa na stima lakini maji
Maji haikuwa, nilikuwa nanunua maji nje.
ilikuwa inatoshea kitanda.
Kidogo, yani hiyo nyumba ilikuwa ndogo kwa hiyo manze.
Ulikuwa na kitanda.
Hiyo nyumba ilikuwa ndogo. Yani ni kama nyumba tu ya kuweka maybe unaweza weka hata nini hizi wanyama manze.
Yeah.
But ilikuwa ni nyumba, yes, hiyo ndo mwanzo tu.
Hiyo ndio mwanzo, yeah.
Mimi niliona acha nianzie tu hapo.
You have to start from somewhere.
Ndio hiyo.
Na ni step kubwa kabisa bana sana. Unajua wakati bora unajikaisha ni kitu kubwa sana.
Ndio hiyo.
Bora unajikaisha.
Unajikaisha nini ile usumbui wazazi sana, unang'ang'ana venye unaweza. Na hapo hivyo through nikipitia situation yote pia nikabonga na God.
Yeah.
Nikamwambia God, hadi lini?
Yeah.
Yes, najua sijaenda uni.
Yeah.
Basi hadi lini ndateseka hivi na hii maisha?
Utateseka, ifanya jambo.
Fanya jambo. Na unajua hizo time bado nikipiga soko, napiga music na hiyo basi amuka pia bado niko kwa ile hali.
Yeah. Cheza kiwewe. Ilikuwa kwa bado ulikuwa kwa Yeah.
Basi amuka inatoka, mimi niko kwa ile hali. Unajua basi amuka pia nilirecord kitambo kidogo, but video nikakuja nikafanya baadaye wakati ni Mungu ameweza kujionyesha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Cause nako hiyo basi amuka nini. So pale hivyo nilikuwa so hapo kwa hiyo hali, si ndio? Hiyo hali nini, but basi amuka inakuja na inatokea pale, si unaona?
Yeah, yeah. Yeah.
Na nikamwambia God, hii hali imenilemea Mungu wangu.
Yeah.
Nifanye aje? Najua yes sijasoma Mungu wangu, lakini ulisema uangalie masomo Mungu.
Uangalie kuna kila mtu umempa kitu yake ya kumsaidia.
Sijaenda university. Mungu tu naomba tu mi kwa hii yenye umenibarikia unibariki tu. Kama ni kazi ya soko ndio ulipanga itaniinua, naomba Mungu unibariki ninunulie hapo.
Basi fanye nini? Good thing. Yani nikisikiliza Basi Amka, yani since unaelezea uliandika ukiwa kwa hiyo situation na the way una sound kwenye Basi Amka ni kama uko kwenye celebratory mood. Basi amka tusherehekee pamoja.
Na pia unajua mimi nilikuwa najiongelea kwa hiyo wimbo, but msee atasema ni kama na jaribu kuencourage msee mwingine, but mimi nilikuwa najiongelea kwa hiyo wimbo.
Yeah. Yeah. Salvation guarantee.
Nakuona unanuna mawazo kichwani, unahisi uko chini, matatizo na kukumba, sababu mwenye nyumba anadai kodi na mwana wamefukuzwa.
Yeah. Ilikuwa wewe. Yani ya 300.
Yani hiyo ni mimi sana but ni kama sana na naipee mse mwingine wase wa nje, yani ile creativity tu wanapitia hiyo hali.
Yeah. True story yani. Yeah. Sababu kuna watu wengi ambao tuko hivyo kabisa mtaa. I like that kabisa bana.
So hapo kwa hiyo ndio wenye nilibonga na God nikapata connection hapo tu sokoni tu.
Yeah. Yeah, yeah.
Unasema hiyo hapo penye uko hapo ndo God anaweza kubarikia hapo. Usitoke hapo. Hiyo place yenye uko hapo, ita God hapo na atakubarikia hapo.
Hapo atakuja hapo hapo.
Mi God alinibarikia sokoni.
Yeah.
Cause nilipata connection. Kuna msee mwingine alikuwa anaitwa Nyakundi na alikuwa amepewa boy mwingine anaitwa Deno job.
Yeah. Yeah, yeah.
So Deno akazingua kazini.
Juu yeye ndo alikuwa anapeleka hizo orders and whatever. So ikafika mahali akazingua.
Yeah.
Akaleta ukora kidogo kwa kazi.
Anza kuwa mkora nini nini.
So juu mimi nilikuwa nafanyaga kazi na Deno, nakumbuka nilikuwa anakujaga na buy vitu mimi nampelekea kwa nje.
Yeah.
Sasa nikapata hiyo connection hiyo boss.
Yeah.
Deno akizungua kazini, mimi ndo nikaingia nafasi yake.
Ni wewe unaitwa.
Na kuanzia hapo kila kitu ikabadilika mpaka sasa hivi.
True story. Basi amka tusherekee pamoja.
Basi amka.
Issue nyingine ambayo imekusumbua sana ni mapenzi. Imekusumbuaje hii?
Mapenzi inasumbua mpaka sasa hivi bwana. Hakuna haja tudanganyane. Hata wenye wako hapo nje wanajua mapenzi inasumbua kweli.
Yako ilikuwaje? Story yako ilikuwaje? Ilikusumbua, umekuwa heartbroken, ume heartbreak mdada, what's going on man?
Mapenzi as in love, unajua tu mambo ya mapenzi, unapatana na mtu mnaelewana, lakini at the end of the day unapata kumbe mtu ako na mtu mwingine nje na hujui.
Yeah. Yeah. Yeah, true story.
So unapata anakucheza na bado ako na wewe, si unaona hiyo maisha.
Yeah. Yeah.
Na mi okay, before niingie sasa kwa hii relationship yenye hadi niko na mtu huyu.
Yeah.
Hiyo ingine
Mhm.
tulikuwa tu pamoja nini?
Mm.
Tulikuwa tu pamoja nini, umependa msee, kumbe msee anakucheza nini nini.
Yeah.
At the end of the day tulikuwa kanisa moja by the way.
Huyo msichana alikuwa anakucheza. Mbona watu wa kanisa wako hivi lakini?
And tulikuwa kanisa moja na hiyo mdada.
Na huyu mdada eh.
So nini nini anazingua nini, mwishoni kasikia ati ameoleka huko nini. Ameoleka na kona hadi ako na mimba bwana. Hiyo sasa ikanipiga chini.
Mambo imechemka.
Ikanipiga chini nini ai.
Aliolewa na mtu wa kanisa hapo hapo tu.
Aliolewa na I think ni mse tu mwenye walipata na si unajua tu wao wanadada nini wana nje nje tu huko wakachu.
Yeah.
Kumbe walikuwa na date chini ya moja.
So hii time uko naye tayari.
Hata nikiwa na yeye kumbe alikuwa anajua niko na bole mtu mwingine na nitemea ku na mimi sikuwa najua.
Oh.
Ili ni bring down sana.
Ni msichana wa Nakuru hapa tu.
Hapa tu Nakuru. Hapa tu Nakuru.
Yeah.
Maajabu sana.
Which year was that lakini?
Ni hapa tu juzi juzi hapa 2021 mwanzo tunaingia.
20 2021 mwanzo.
2021 hapa tu.
Hiyo kanisa iko wapi?
2021.
Eh? Hiyo
Acha tu tuiweke chini ya maji. Mimi nilipona, mimi niko sawa.
yeah.
Nashukuru Mungu tu, yani alinipatia life nyingine na bado maisha inaendelea.
Maisha ina go on kabisa.
Maisha inaendelea cause na Mungu aliniponya.
Bado unaenda kwa hiyo church lakini the same same church.
Mimi niko tu bado hiyo kanisa. Yeah, niko tu bado.
Ushajibu swali yangu ya ile kanisa iko wapi. So all good, all good. Najua church ya kina Miracle Kevin, so nitatembelea yani.
Unajua kweli?
Najua church ya Miracle Kevin, so nitatembelea tu. Sio mbaya kabisa bana.
Nakwambia mapenzi inasumbua.
Of course mapenzi ni noma sana, lakini sasa hivi uko kwenye mahusiano mazuri sana. Umesema uko na mtoi na nini.
Niko vizuri, niko vizuri sana.
Inakuwaje? Sababu niliye attend birthday ya mtoto wako, ni mtoto mzuri sana, ni mtoto ambaye kama msichana mdogo wa kawaida tu, ni mtoto ambaye ametulia, lakini anakaa kwa akili zake sana, na ile love ambayo uko nayo for her ni kubwa sana, nilicheki.
Vizuri sana. Mtoto mwerevu sana huyo. Sana sana, as in yule, as in wanasemaga ape mtoto la kuwa na mtoto nini, mfundishe mwambie hivi, mfundishe mwambie mtu wangu ama hivi ni vizuri, hivi ni vibaya.
Yeah. Show them.
Kenye anahitaji umpatie nini, umuonyeshe hiyo love yenye hata haizi kusahau, haizi kusahau yenye as in hata una tu anapendwa, hata feel ako lonely hivyo.
Yeah. Yeah. Anapendwa eh. True story.
Yeah.
Hongera sana bana for that, na hongera sana kwa kupambana mpaka unatoka kwenye hizi situation zote.
Manze ni God.
Na pole sana kwa kutembea toka Moroni mpaka na karibu nafikia Nakuru mpaka Kericho, you know what I'm saying.
Kericho.
Huo ni ujasiri wa kutosha sana.
Manze ilikuwa ngori. Manze nilikaa kwa barabara. Nakumbuka nilala kwa barabara na Mungu alikuwa na mimi bwana. Mungu ni nani?
Kuna jamaa anasema uliza guest kama anakumbuka Mr. Muredhi wa Nakuru Day. Mimi ni fan wake mbigi, naitwa Katelo wa Bundeni. Ulikuwa na Mr.
Manze tulikuwa na Mr.
Muredhi huko Nakuru Day?
Moredhi, na Mr. Wafula. Yeah, tulikuwa as in wao walimu nakumbuka sana.
Yeah. Walikuwa wengi sana.
Yeah.
Adox, inabidi tupigie Baba Ni Wewe ya Miracle Kevin sababu ya hii story ambayo imetoka hapo. Brand new record iko out right now ya Miracle Kevin, inaitwa Vanity ama Bure. It's available online kwenye YouTube channel yake, iangalie kabisa bana. You know what I'm saying? Lakini pia unaweza kumfuata kwenye Instagram miracle_kevin7. Kuna ma details kabisa bana pale bana za project zake nyingi tu ambazo zinatoka. Hii hapo kabisa bana imetoka kwenye EP yake ambayo ametuelezea ilikuwa inspired na vitu vingi. Hii ngoma ambayo tunapiga saizi.